Hapa naitwa Sports Link, mimi ni Jackson Jambele, sehemu moja tu ambapo tunakwenda kulinki na yale matukio ya kimichezo ambayo yanafanya vizuri kabisa kupitia maeneo mbalimbali, kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia viwanja mbalimbali ulimwenguni. Tunafahamu kwamba fainali za kombe la dunia ambazo zinaendelea kule nchini Katari, huku baadhi ya mataifa yakifanya vizuri kabisa kupitia hatua 16 bora kuelekea hatua ya robo fainali, lakini pia tunaona baadhi ya mataifa yakiaga rasmi fainali za kombe la dunia ambazo zinafanyika kule nchini Katari kwa mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023. Ebana, leo tunakwenda kuletea kuhusiana na rekodi za kibabe ambazo zimewekwa na wachezaji kupitia michezo ya kombe la dunia ambayo inaendelea kule nchini Katari, ambapo kwa mchezaji ambaye anakipiga kupitia timu ya taifa ya Argentina, Lionel Messi, yeye anaendeleza kuweka rekodi za kibabe kupitia fainali za kombe la dunia ambazo zinaelekea kule nchini Katari. Mechi takribani ya 1000 dhidi ya Australia juzi, Lionel Messi amefikisha mechi takribani 1000 akiwa na timu ya taifa ya Argentina pamoja na klabu ya soka ya Barcelona na PSG. Katika timu hizo amefunga mabao takribani 788 na ametoa assist takribani 338. Mabao plus assist yote kwa ujumla ukichanganya unapata jumla ya 1126. Ebana, hayo ni kwa Lionel Messi, mchezaji ambaye anafanya vizuri kabisa akiwa na taifa la Argentina, ambapo tunafahamu kupitia mchezo dhidi ya Australia, mchezo wa kuwania kutinga hatua ya robo finali, Lionel Messi amefanikiwa kuifungia timu yake ya taifa ya Argentina bao pekee, lakini pia na kuifanikisha Argentina kuondoka na ushindi wa magoli 2-1. Ebana, ni ya Lionel Messi. Lakini pia tukiwa tunaendelea na zile rekodi za kibabe ambazo zinawekwa kupitia fainali za kombe la dunia, tunaye Memphis Depay ambaye amefikisha mabao takriban 43 akiwa na timu ya taifa ya Uholanzi, na hivyo kushika nafasi ya pili nyuma ya kinara wa mabao Robin van Persie mwenye idadi ya magoli 50. Nyuma ya Depay wapo kina Klaas-Jan Huntelaar mwenye idadi ya magoli 42, lakini pia Kluivert mwenye idadi ya magoli 40, lakini pia yupo Bergwijn ambaye ana idadi ya magoli 37, huku historia ama rekodi hizo zikihitimishwa na Arjen Robben ambaye ana idadi ya magoli takriban 37 kupitia fainali za kombe la dunia zinazoendelea huko nchini Katari. Lakini pia tukiwa bado tunaendelea kutazama wale wachezaji ambao wameweza kuweka rekodi za kibabe kupitia fainali za kombe la dunia, tunaye Olivier Giroud ambaye amefikisha takriban magoli 52 katika mechi takriban 117, akivunja rekodi iliyoshikiliwa na mshambuliaji wa zamani wa Ufaransa Thierry Henry aliyefunga idadi ya magoli 51. Ebana, hiyo ni kubwa kuhusiana na rekodi za kibabe ambazo zinawekwa na wachezaji kupitia fainali za kombe la dunia ambazo zinaendelea kule nchini Katari kwa mwaka 2022, ambapo timu mbalimbali zinapapatuana kupitia viwanja mbalimbali kwa nia kufuzu hatua ya 16 bora, huku tukitazama baadhi ya timu zikiwa zimeshakata tiketi hatua ya robo finali, timu kama Argentina, England, Ufaransa, lakini pia timu mbalimbali ambazo zinashiriki fainali za kombe la dunia. Mimi ni Jackson Jambele, Busy Money inakuwa imekaa safi kabisa. Hii hapa inaitwa Jilunge Media.